Kagera Sugar ni kampuni ya zamani, nafikiri kwenye imekuwa registered nafikiri 1900 na kwenye 60s kwenye zamani. Ilikuwa imekuwa mali ya mtu mmoja. Alikuwa na kampuni mbili, moja ya Kagera Sugar upande huu na upande ule wa barabara ilikuwa ni Kagera Timber. Kagera hii ndio factory ilikuwepo na manyumba ya wafanyakazi na viongozi wote ilikuwa kwenye mlima ule. Katika vita ya Uganda, Idi Amin aliingia na akaona ile sehemu nzuri ya kuweka viongozi wake kwa sababu kuna vyuma vingi. Kwa hiyo akaiteka ile factory akaweka viongozi wake kule, na ndio ilikuwa makao yao kule. Of course serikali na jeshi likapiga mzinga ikasambaratisha ile factory, na baadaye vita ilipoisha, then ile factory ikatoka kule ikahama hapa kwenye present site ambayo inaitwa Kagera B. Hapa sisi hapa tuko kwenye hospitali tunahudumia watu wa kampuni, lakini vile vile tunahudumia watu ambao wanakaa kwenye vijiji vilivyotuzunguka. Asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja kutibiwa hapa hasa kwenye inpatients ni watu kutoka nje. Pamoja na kutoa huduma kwa wafanyakazi wa kampuni, tunatoa huduma kwa watu wa nje. Kwa mfano kwenye wodi ya kina mama, asilimia kubwa ya watu karibu asilimia 90 ni watu kutoka nje. Hospitali hii of course ni kampuni inawezesha sisi watu wa hospitali. Hatuna gharama hapa, tunatibu watu bila gharama. Mtu akija kutoka mbali akiwa na operation, akifanyia operation, atalala wodini, atapata dawa ambazo anatakiwa kupata na anaondoka, lakini hatumchaji. Vile vile kampuni imewezesha tunaweza kuwapa wale ambao hawana uwezo uji wa maziwa nusu lita asubuhi na nusu lita jioni. Kwa hiyo hiyo ni corporate effort yetu kwa ajili ya jamii yetu ya kuwahudumia jamii. Na nafikiri ni hospitali ya pekee ambayo haina charges hata shilingi moja. Tunajua kwamba hii swala la tohara, wizara imeona umuhimu wake, imeingiza kwenye ratiba yake na kwenye mahospitali na vituo vya afya na madispensary. Na sisi vile vile kama hospitali ya kampuni tumekuwa bega kwa bega na bega kwa bega katika swala hilo na kutoa support, full support katika kuhudumia watu ambao wanakuja kwenye tohara. Nawashukuru nyie kwa wadau wetu kutusaidia. Najua tumepata success na tumeweza kujitahidi sana na kufanyikiwa sana katika swala letu la kampeni yetu ya tohara. Tumeanza na makambi machache, lakini pamoja na support yenu wadau wetu wa IntraHealth, tutaendelea na hii campaign na tutaendelea kufanya kuzunguka kwenye makambi yote na kukava bika. Najua watu wa miaka 25 mpaka 29 wale ni highly wale ambao hasa ni watu ambao ni main target group, kwa sababu hawa ndio active katika kutransmit HIV. So tunawapa HIV education, alafu tunafanya tohara. Huwa tunawaambia kwamba inasaidia kwanza kabisa ni hygienic, alafu la pili inapunguza transmission ya HIV ambayo ni kitu ambacho kinajulikana. Na ndio maana hata Wizara ya Afya imeikubali iingize kwenye programu yake. Sasa tunapenda kucover area yote na kuweza kuwafikia karibu walengo wote. Yeah, na tutafika. Yeah.
Jina naitwa Dr. Innocent Mbugi, ni meneja wa kanda wa mradi wa tohara kwa wanaume kutoka shirika la afya IntraHealth International ambalo makao makuu yako Marekani, North Carolina, na kwa Tanzania tuna makao makuu Dar es Salaam. Tulikuwa na lengo la kufikia wanaume takribani 101,668 ni katika kipindi cha Oktoba 18 mpaka Septemba 19, na mpaka sasa kutokea Oktoba 18 mpaka Machi 19 tumeweza kufikia wanaume takribani 50,031 ambao ni asilimia 49 ya lengo. Tohara hii ambayo iko katika mpango wa kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, walengwa hasa ni wanaume kuanzia miaka 10 na kuendelea, lakini kipaumbele sana wanapewa wanaume kuanzia miaka 25 mpaka 29, kwani kundi hili ndio inaaminika kwamba Wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kuliko kundi lingine. Mpango huu wa serikali upo mpaka, ni zoezi endelevu. Kwa sasa ni zoezi ambalo linaenda mpaka 2021, lakini kadri serikali itakavyozidi kuona kama itaona bado uhitaji ni mkubwa, basi itaona namna ya kuendelea kuzitoa hizi huduma.